Siku zote ni kuabudu Bwana. Mimi napenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Mimi napenda ni kuabudu Bwana. Siku zote ni kuabudu Bwana. Mimi napenda Bwana. Imba kwa imani, maanisha, maanisha siku zote, maanisha, maanisha. Ni muda wa kukutana na Mungu, andaa moyo wako ibada. Mimi napenda rabo sikarabo Bwana, we siku zote rima ya karabo taramasa, we Bwana, mimi napenda mfalme wa amani Bwana, siku zote Bwana, yeah. Oh, mimi napenda imba katika roho na kweli, abudu Mungu. Yeah, Bwana, siku zote mimi napenda Bwana, we siku zote Jehova Adonai, yeah, mimi napenda oh, Bwana, Bwana siku zote nikujue.
Asante Bwana Mfalme. Asante Mfalme. Asante Jehova. Paza sauti yako mbele za Bwana sasa. Mwambie Baba asante kwa ajili ya nafasi nyingine tena katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni nyingine tena. Asante Yesu kwa ajili ya kongamano siku ya pili. Ninakushukuru Mfalme katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Tunakupa utukufu Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema nyingine tena, kwa ajili ya kibali kingine tena, kwa ajili ya nafasi nyingine tena ambayo Bwana Yesu umetupa watoto wako ili tuwemo nyumbani mwako. Katika jina la Yesu aliye hai tunakutukuza Mfalme.
Tunasema ni asante hata siku ya leo. Bwana ni Ebeneza, unakwenda kutenda, unakwenda kuonekana. Inua mikono yako juu, ongeza roho. Inua mikono yako juu. Baba, asante Mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Bwana jioni ya leo wamefika tena, na ni siku ya pili Bwana, katika jina la Yesu ninakutukuza Bwana. Ninaomba Bwana, ninapokwenda kunena habari zako Bwana, nisiwe ni mimi naye nena, bali Roho wako Mtakatifu. Ninaomba ukatuhudumie zaidi ulivyotuhudumia jana. Tunaalika neema yako na nguvu zako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Makofi hayatoshi, piga, piga tena makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona. Tunaendelea tulipoishia jana. Sema amina. Naomba utulivu kidogo na watoto watulie. Watoto mtulie. Watulie kabisa, wakae kwenye viti. Sio busara tunaendesha ibada wao wanatembea. Wakalishe kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea pale tulipoishia jana. Tunaendelea na kongamano letu la kufunguliwa kiroho, kimwili na kiuchumi. Jana nimekwambia ili tufunguliwe tunahitaji password moja. Tunahitaji ufunguo mmoja. Ili tupate kufunguliwa katika yote tunahitaji kuwa na nguvu. Nikasema leo nitafafanua vizuri kwa habari ya hizi nguvu. Bwana asifiwe. Nilikwambia usimchokoze shetani kama hauna nguvu. Hilo neno lizingatie sana. Usimchokoze shetani, usichokoze nguvu za giza, usijaribu kupigana na nguvu za giza kama hauna nguvu, kwa sababu ulimwengu tunaoishi, wanaotawala, wanaomiliki, wenye sauti kubwa zinazosikika, wanaofanya vitu vikubwa ni watu wenye nguvu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu aliye hai. Yeyote unayemuona anayefanya chochote kikaenda, hakuna ambaye anaweza kusema niko katikati, sina ninachotegemea. Ukiona mtu hakuna anachokitegemea, huyo mtu atakuwa ni mtu wa kushindwa. Ndio maana sisi kama Wakristo, sisi kama waamini wa Kristo ambao tumemwamini Yesu ili atusaidie, lazima tujitoe kikamilifu kumwamini, kumfata na kutenda kila jambo analolitaka. Hatari ni moja wa Kristo ni pale ambapo wanaye mwenye nguvu ambaye Biblia inasema alishinda kifo na mauti, lakini kuna watu wengine aliowasaidia kushinda kifo na mauti, kama wakina Lazaro, kama yule mwanamke, kama yule mtoto mwanamke ambaye alikutana naye katika mlango wa mji Nain. Yesu aliponya, alifufua. Ndiye tunayemwamini, kwa sababu Waebrania anasema Mungu ni yule yule leo, jana, leo na hata milele, na hajawahi kubadilika. Sema amina. Imani zetu ndo zinabadilika, mitazamo yetu ndo inabadilika, lakini Mungu wa mbinguni hajawahi kubadilika. Wakati tunaokoka kulikuwepo na wimbo unasema, nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, ni Yesu hawezi badilika. Yesu Kristo hawezi kubadilika. Haleluya. Mchungaji ni mwanadamu, anaweza kubadilika, lakini Yesu hawezi kubadilika. Mumeo ni mwanadamu, yeyote hata awe mzazi Anaweza kubadilika, lakini Yesu tunayemwamini hawezi kubadilika. Lakini kwa nini tunamwamini lakini mambo yetu hayaendi? Tunaishi katika giza. Japo umeokoka, unampenda Yesu, lakini kuna vitu kabisa unaviona viendi, mpaka inafika sehemu hata wengine wanaanza kujaribiwa kuacha imani, kujaribiwa kutafuta njia nyingine ya kuweza kuwasaidia. Ni kwa nini? Kwa sababu hawajajua password ya kuweza kuwasaidia. Sema amina. Ili tuweze kushinda vita, kufunguliwa katika maisha yetu, lazima tutafute nguvu. Nguvu zinatafutwa. Bwana asifiwe sana. Hata wanajeshi unaowaona wa jeshi la wananchi JWTZ, wao wana mbinu za kivita na nguvu nyingi. Ni kwa sababu wana muda wa kufanya mazoezi, wana muda wa kutafuta mafunzo na kujifunza mbinu mbalimbali. Sasa hata sisi siku hizi 5 ni siku za kutafuta nguvu. Nikuonye jambo moja, kupata nguvu sio kesi. Kesi ni kuendelea kukaa na ile nguvu. Sema amina. Kuokoka sio shida, kupona sio shida. Shida ni kumaintain, yani ni kukaa katika ile status, kukaa katika ule mwendo kwamba nguvu yangu niliyoipokea isiondoke, uponyaji wangu niliopokea usiondoke. Yesu anapoponya, kazi ya kuponya ni ya Mungu, wala wewe husiki, lakini kazi ya kulinda uponyaji ni ya mwanadamu. Na ndio maana kuna watu wengi nimeona wanafunguliwa mahali hapa, wanapona, wanapata vile ambavyo walikuwa wanavitaka, lakini inafika sehemu yale mambo yanarudi upya. Sasa shida sio Mungu, kwa sababu Biblia inasema Yesu akasema imekwisha. Maana yake Mungu anapokufungua imekwisha, lakini shida ni namna ya kuhifadhi ule muujiza. Ndio maana siku moja Yesu anahubiri kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 4, sura ya 5 na ule mstari wa 14 hadi wa 16. Lakini utaanzia mstari wa kwanza hadi wa 16. Biblia inasema akamkuta mtu mmoja aliyekuwa amelala kwenye godoro yapata miaka 38. Yohana 5. Biblia inasema Yesu akamuuliza mtu yule, unataka nikufanyie nini? Yule mtu akaanza kueleza akasema, mimi niko hapa siku nyingi, na mara nyingi anaposhuka malaika kutibua maji, lilikuwepo birika ambapo malaika alikuwa anashuka anatibua yale maji. Mtu aliyekuwa anaingia wa kwanza anapata kupona. Yule mtu akamwambia Yesu, kila mara anapotaka kuingia kuna mtu ananizuia. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Yule mtu akapona, akaenda hekaluni, sehemu ya ibada, akamkuta Yesu. Baada ya muda akamkuta yule mtu anamtukuza, anacheza na kuna kuruka, anafurahi sana. Yesu akamwambia kwenye ule mstari nadhani wa 14, akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lilo baya zaidi ya hili. Tafsiri yake ni nini? Maana yake Yesu anapokuponya, kazi ya kulinda kile ambacho umekipokea ni wewe, sio Mungu tena. Sema amina. Watu wengi wanapata vitu kutoka kwa Mungu. Shida ni namna ya kuvifanya vile vitu vikae kwenye maisha. Unaweza ukapata pesa. Pesa kila mtu anaweza akazipata. Shida ni namna ya kuzifanya pesa zikae kwenye maisha yako. Unaweza ukapata ndoa. Shida sio ndoa. Shida ni kwamba je, utaweza kuiatamia ndoa yako ukae nayo? Unaweza ukaomba Mungu nipe ndoa, Mungu akakupa ndoa, lakini je, wewe Mungu hatahusika, wewe ndio unayetakiwa uweze kuiatamia ile ndoa ili uendelee kudumu katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12, Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ninavyozungumza hapa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Biblia inapozungumza kwa habari ya nguvu, haizungumzi nguvu za kupasha gym, haizungumzi nguvu za ugali, haizungumzi nguvu za kupigana. Inazungumza supernatural power, inazungumza ile nguvu ya asili tokayo mbinguni, ambayo hiyo nguvu ukiwa nayo hata shetani anakutambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufalme wa Mungu, wokovu. Ngoja nikwambie my friend, wokovu sio jambo rahisi. Hello? Kuna wengine hapa mlikuwa mmeshaacha wokovu, sio? Lakini mkafufuka upya. Kuna wengine mko hapa hatujui miaka 5 mbele kama utakuwepo mbele za Bwana, lakini ninakuombea kwenye kongamano hili, Bwana akupe upako wa wokovu uendelee kizazi hadi kizazi mpaka unatoka duniani ukiwa umeokoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe hujawahi kukutana na mtu anakuambia ise, nilikuwaga nimeokoka, mimi sipendagi story kama hizo. Nakwambia yani ujue, hey, yani wewe unasali sana, mimi nilikuwaga napiga maombi, nilikuwa ninaomba masaa 12. Mtu kama huyo mkatae. Yaani atakushawishi mara moja tu. Sasa mtu anaanza story, ujue mimi nimeokoka miaka 10, haisaidii. Je, una upako, una nguvu ya kustahimili kwenye wokovu? Wokovu kukulia sio jambo dogo. Bwana asifiwe sana. Ukimkuta mtu amesimama miaka 5 anaendelea kusema Yesu ni Bwana, hajaacha ibada, hata kama mambo hayajajibiwa, hata kama hajapona, hata kama hajaolewa, hata kama hajazaa, hata kama hajapata kazi, hata kama biashara inasumbua, hata kama hajajenga, anaendelea kusema Yesu ni Bwana. Huyo mtu Yesu anamtazama kwa jina la Yesu. Nami nakwambia pokea hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo. Sema amina tena kama unanielewa. Haleluya. Ufalme wa Mungu, wokovu unatekwa na wenye nguvu. Kuna nguvu ya kuokoka na kuna nguvu ya kusimama kwenye wokovu na kuna nguvu ya kuendelea kwenye wokovu. Na mimi ndio maana Bwana amesema kwenye siku hizi 5 ni kuombea kwa jina la Yesu. Oh, ikifika 2026 umeokoka, 27 umeokoka, 2030 umeokoka, 2040 umeokoka. Tutaokoka mpaka tunakwenda kumuona Bwana. Kama unaelewa sema amina. Shetani asikuondoe mguu wako kwenye wokovu. Watu wengi pale wanapokaribia kupata vitu ndipo shetani anaporudisha miguu yao nyuma. Sikiliza, ukiona umesimama kwenye wokovu, siku moja shetani akakupiga ngwara, ukaanguka dhambini, alafu unapoanguka dhambini ukashindwa kunyanyuka tena. Sikiliza, kuanguka sio shida, shida ni kuendelea kubaki chini umeanguka. Biblia inasema, sikiliza adui yangu, usifurahie niangukapo, maana nijapoanguka mara 7 nitasimama tena. Simama tena kwa jina la Yesu. Hata kama kuna ambacho kimekuangusha, simama, songa mbele. Mungu anapenda mtu anayeanguka anasimama. Sema amina. Anajua safari bado inaendelea. Shida sio kuanguka. Wewe sio wa kwanza kuanguka. Sema amen. Ila iko neema ya kuinuka. Watu wengi wakishaanguka wanajihukumu pale pale, wanaona hawafai tena, hawahitajiki tena mbele za Bwana. Lakini nataka nikwambie, na ndio maana kuna rehema, kuna toba, kuna msamaha. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nisimamishe tena. Nataka nikwambie katika hizi siku 5 tunapoendelea, ninakuombea roho ya wokovu iwepo. Hata kama ukitenda kosa kwa siri, wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, Baba nitengeneze upya, natamani nikuone, na inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Punga mkono wako namna hii. Nguvu ni muhimu kwa sababu duniani kuna vitu vizuri, si ndio hivyo watu wa Mungu? Kuna watu umeokoka lakini unatamani disco, uende kucheza disco. Ndio maana wale wa vigodoro wakipita kwenu wameshika kinini kile kinaitwa, wanapocheza yaani unaweza kushangaa na mtu anaunga tu mwenyewe ananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Sema Yesu nisaidie. Lakini kinachotusaidia ni nini? Nguvu ya wokovu ni pale ambapo unaona kabisa kama unataka udumbukie kwenye ubaya, lakini unasikia roho inakwambia umeokoka, tulia, usiende, tulia. Kama Yusufu ambavyo Yusufu yuko utumwani, hakuna anayemuona, wala mama yake, baba yake, wala hakuna anayemuona. Mke wake Farao anasema tulale wote, akamwambia nifanyeje ubaya huu, nimtende Mungu dhambi. Kilichomsaidia Yusufu, alikuwa na nguvu ya wokovu. Sema amen.
Mtu mwenye nguvu ya wokovu halindwi, anayekulinda ni Baba aliye hai. Hautachungwa bali utajichunga. Mabaya utayakataa, mabaya utayakataa, dhambi utaikataa, wizi utaukataa, uasherati utaukataa, uongo utaukataa, dhuluma utaikataa. Utasema nimesimama na Bwana, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Yesu wa mbinguni ananiona, siwezi kumkosea. Sema amina. Haleluya. Hiyo ndio nguvu ya wokovu. Hakuna anayekuona. Sikiliza, mtu mwenye nguvu ya wokovu hata akienda kwao, akaenda labda Iringa kule, hakuna anayemuona, lakini anasema niko na Bwana ananiona. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya wokovu ina uwezo wa kuleta hofu ya Mungu ndani yake. Sema amina. Sasa hivi nguvu ya wokovu ni ngumu sana, kwa sababu watu wengi wanaokoka wakija kanisani. Yaani akiwa kanisani ni mtakatifu, ana uwezo tu wa kunyosha mikono na akalia. Ukazani Roho Mtakatifu ameshuka, kumbe sio Roho Mtakatifu, anakumbuka makosa aliyoyafanya. Kuanzia leo toka na machozi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Unaweza ona mtu analia, Baba nisaidie, kumbe akasema Roho amemshukia, kumbe anakumbuka alichofanya jana. Sema amina. Sema amina. Lakini tokwa machozi ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu anatokwa na machozi kwa ajili ya kumpenda Bwana. Kuna raha ya wokovu. Mwambie mwenzako kuna raha ya wokovu. Achana zile habari za kupewa mafuta na maji. Haviwezi vikakufanya ukawa na raha. Ila kuna raha ya kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako. Yaani kuna raha isiyohesabika. Hata kama huna mia unasikia raha. Maana Biblia inasema amani ni wapayo, sio kama amani ya ulimwengu. Amani ya Bwana ni zaidi ya fedha. Amani ya Bwana ni zaidi ya gari. Amani ya Bwana ni zaidi ya chochote. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 3:27 kuna neno la ajabu sana linalohusiana na nguvu hapa. Biblia inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake. Lisikilize vizuri ili andiko nalirudia. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake. Mkato. Asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Nataka nikupe neno hili. Shetani ana nguvu. Usilisahau hilo. Andika, shetani ana nguvu, lakini Yesu ana nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Shetani, Satan is very powerful. Ana nguvu shetani. Na ndio maana amepewa cheo, anaitwa Mungu wa dunia hii. Sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa dunia hii. Na ndio maana alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa haya yote. Maana yake ni Mungu wa dunia hii. Ndio maana wanaotaka mali ambazo hazitokani na Mungu wanaenda kwa Mungu wa dunia hii. Sema amina. Sasa nisikilize vizuri. Biblia inaposema hawezi mtu kuingia ndani, yani haiwezekani mtu unayemzidi nguvu wewe haja asombe makochi yako, TV yako, akuibie pesa wewe ukiwa unamwangalia, haiwezekani. Akitaka akunyang'anye mali zako, cha kwanza anakufunga. Akikufunga maana yake nguvu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize, shetani anachokifanya ili afanikiwe kufunga maisha yako, cha kwanza anadhoofisha vyanzo vya kupata nguvu za Bwana. Anakufanya uwe mzembe katika maombi, anakufanya uwe mzembe katika kufunga. Kuna watu ni Wakristo wanategemea ushindi kutoka kwa Bwana, lakini wanakula kutoka Januari 1 mpaka Disemba 31, wanakula bakuli la maharage la kwake, miogo ya kutosha ni ya kwake na kachumbari. Yaani wewe una appetite na kila kitu.
Uwe na uhakika huwezi kupata nguvu. Ndio maana shetani anachokifanya kwanza anakudhoofisha. Maana akikudhoofisha amekufunga, kwa sababu anajua Yesu wako akiwa hai ndani yako hawezi kuingia. Ukiona shetani ameingia, maana yake Yesu wako amedhoofika ndani yako, hayumo tena. Punga mkono kama unanielewa. Sijui kama unaelewa hiki kitu. Ukiona umevamiwa, shetani, kuvamiwa sio shida, kwa sababu ni kwenye vita unaweza ukakwaruzwa kidogo. Sema amina. Lakini ukiona shetani ameweka makao ndani yako, maana yake Yesu amekwisha ondoka. Na kuondoka kwa Yesu sio mpaka utende dhambi, rafiki yangu. Ni pale ambapo vyanzo vya nguvu ya Mungu vimezibwa. Kila mtu ana chanzo cha nguvu zake. Sema amen. Ndio maana Samsoni alikuwa na siri. Delila akamuuliza, nipe siri ya nguvu zako. Hakuna aliyekuwa anajua siri. Aliyekuwa anajua siri ni Mungu pamoja na wazazi wake, mama na baba, ambaye wakati anazaliwa waliambiwa kiwembe kisipite kichwani mwake, mumwache na nywele zake. Kwa hiyo siri ya nguvu ya Samsoni ilikuwa ni kutokunyoa nywele. Sasa wewe siri ya nguvu zako ni ipi? Kufunga ufungi, hauombi, kwenye kongamano hauji, mikesha hauji, chochote ufanye. Alafu unategemea tu huruma za Mungu. Shetani watu kama hao anawatafuta na ana shida nao sana. Na nilikwambia usimchokoze shetani kama huna nguvu. Ni hatari tu kwa hapo unaanza kusema pepo chomoka. Na kukemea kwa jina la Yesu. Choma wachawi wote, wachawi wote wa mtaani, wakati nguvu yako ni kisoda. Usiku hautalala. Watakunyanyaza mpaka utakoma. Kwanza tafuta nguvu. Sema amina. Ninapozungumza haya, nazungumza na Wakristo ambao kuanzia sasa, hata kama hakuna maombi kanisani, una mfungo wako binafsi. Weka ratiba, sema Jumanne sintokula, najiombea mimi, naombea nguvu, naita wateja kwenye biashara yangu, naombea watoto wangu, naombea biashara yangu. Unafunga binafsi. Huo ndio Kristo wanasema huyu mtu amekuwa. Sema amen. Funga mkono namna hii. Usiwe mchanga kila siku, usiwe mtoto kila siku. Kwa nini mimi napinga maji na mafuta? Kwa sababu moja, ni vitu vinavyomfanya mtu aendelee kuwa mchanga. Nisikilize, anayetegemea maji na mafuta, ukimwambia ale tatu kavu sio rahisi, kwa sababu anajua akichukua maji na mafuta sana paka na kuwa salama bwana. Halo? Kuna haja gani wakati Yesu yupo kwenye maji na mafuta? Kuna haja gani ya kufunga? Tunahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Tunahitaji nguvu kwa jina la Yesu. Ukiona kuna kifungo bado kinang'ang'ania, maana yake nguvu ambayo imeingia ndani yako haijakifikia hicho kifungo. Ndio maana nikakwambia kufunguliwa ni kila siku. Sema amen. Na kwa kawaida tunavyozidi kuomba ndivyo zile kamba za kuzimu zinazidi kukatika. Kama ulikuwa umefungwa na kamba 100, inaanza kukatika moja, ya pili, ya tatu. Ndio maana kuna wengine nilishawahi kuwahudumia makanisa fulani, unakuta mtu anasali mwaka mzima shida yake kama iko vile vile, lakini ghafla anasema lile tatizo limeondoka. Limeondokaje? Kwa sababu kwa kadiri tulivyokuwa tunaomba zile kamba zinafanyaje? Zinakatika. Biblia inaita kulegeza vifungo. Vifungo vinalegea. Kulegea sio kuachia, vinalegea lakini bado vipo, ila vitakuua. Ndio uzuri ukikimbilia kwa Yesu. Sema amen. Unaweza ukawa unajisikia unaumwa, lakini uhai wako hautaondolewa na mapepo. Ndio maana unasumbua na tatizo. Kuna watu walisumbuka na hilo tatizo walishaondoka, ila wewe upo mpaka leo. Ni kwa sababu Yesu ameingilia kati. Sema amina. Na wakati mwingine Mungu asipomfungua mtu kabisa, mimi naamini kwa kile Mungu wakati ananiita mwaka 2011 alichoniambiaga. Mimi huduma Mungu aliyoweka ndani yangu ni ya kufungua watu. Sasa nikiona mtu afunguliwi, sishangai kwamba sina nguvu ya Mungu, hapana. Kuna mambo kadha wa kadha hapo katikati. Sema amen. Wakati mwingine mtu binafsi Mungu anamfundisha. Unajua kuna watu wako hapa ni wataratibu, ni wastaarabu, ni wamama wema, ni wababa wema.
Kwa sababu ya matatizo. Yakiisha hautamuona kanisani. Unaelewa vizuri? Ndio maana Mungu anakaza, anaachia kidogo. Sema mchungaji, ulivyoomba akasikia kama afadhali. Lakini baadaye Mungu anakaza imani yako. Hakikuachia mapema, tumekupoteza. Hautarudi tena kanisani ninavyokujua. Kwa hiyo wakati mwingine mtu mmoja, mhubiri mmoja alisema shetani ni mtumishi mzuri wa Mungu. Kwa nini? Wote hapa tumeletwa na shetani. Baada ya kutuponda tukakimbilia kwa Yesu. Kweli uongo? Bwana asifiwe. Baada ya kukubinya, akabinya afya, akabinya tumbo, akabinya ndoa, unasema wacha mimi niokoke. Unavookoka Yesu anasema yes, vizuri sana, njoo. Shetani endelea kuwaleta. Bila shetani hii dunia isingekuwa na shetani. Hivi kama hakuna shetani hapo unatafuta nini? Kwa mfano, ungekuwepo leo? Yaani uache kazi zako Alhamisi uje hapa kufanya nini? Halo. Ndio maana shetani wakati mwingine anakaza, analegeza. Ni kukutengeneza imani. Kuna watu, kuna binti mmoja ni mshirika wa hapa. Ni Muislamu, alikuwa Muislamu. Anatokea Ubungo. Alivyonisikia akaja, nikamwombea, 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 akapona. Akaacha kuja. Akaenda, akarudia. Siku moja akaisikia sauti inamwambia nenda ukaokoke. Sema amina. Akaja mwenyewe akaniambia leo sijaja kuombewa, nimekuja kufanyaje? Kuokoka. Mwambie mwenzako kuokoka ni raha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakuponya, anakufungua taratibu. Lengo lake ni nini? Ni kukuimarisha imani. Kuna watu walipona siku hiyo hiyo na wakurudi tena. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Wangapi tumewaombea hapa? Si wengi. Wamepita wengi. Na wengine wamefanikiwa na ni wazima. Lakini sasa Mungu Yesu hafanyi biashara ya hasara. Alikwenda msalabani ili avute mwanamke mmoja, avute mwanaume mmoja. Kwa hiyo anapoona hivyo, wakati mwingine anaweza akawa analelizi taratibu, anaachilia uponyaji taratibu, anaachilia majibu taratibu. Lakini mimi ninao uhakika GIC mahali hapa tunaye Yesu mtenda miujiza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa mahali hapa? Kwa kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo shetani anavyosogea mbali na wewe. Sawa sawa? Sasa kiwango chako cha kumsogelea Mungu ndicho kiwango chako cha kumfanya shetani akae mbali. Kuna watu wengine shetani anawaangalia kama mimi ninavyoangalia speaker. Ni kweli una kamoto lakini kachaji ni kadogo. Sijui unanielewa? Nilimsikia mtu mmoja anashuhudia anasema kule kuzimu wanawatambua watumishi kwa chaji. Kuna watu wana super charge inasoma 90. Wanasema hao ni watu hatari, lakini kuna watu ambao asilimia yao ni 5. Asilimia 5 hata mlevi anayo, kwa sababu mlevi ameumbwa na Mungu, si ndio hivyo? Yaani kama una asilimia 5 utofautiana na mtu ambaye anadondoka kwenye mitalo. Ni kale kahuruma ka Mungu ambako Biblia inasema anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Sasa kuna mwingine shetani anamuona hivi. Mwingine shetani ni kama amesogeleana naye, akikoa tu anamgusa. Lakini kuna wengine shetani anaonea kama kwenye mlango kulingana na kiwango chako. Mwingine shetani yuko Gongo la Mboto, yeye yuko hapo. Kwa hiyo shetani anamtafuta hivi, huyu yuko wapi? Anahisi yuko Chanika lakini hajui yuko Chanika sehemu gani. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kumpiga shetani, na ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana kwa kadri unavyozidi kuomba, unavyozidi kuamini, unavyozidi kumtafuta Bwana, kumjua Bwana, ndivyo shetani anazidi kusogea, kusogea, kusogea mpaka unashangaa ile hali imepotea. Unasema, "Hey, imepoteaje?" Angalia watu wengi walivyo. Watu wengi wanapokuwa wameamini, huwaga wana bidii sana ya kumtafuta Mungu. Ukiamini tu unakuwa na bidii. Yaani unahisi hakuna maisha mengine duniani zaidi ya kumpenda Yesu. Lakini inapoingia ile roho ya kumzoea Mungu, umeisha. Unashangaa tu, ndio historia unabaki nayo. Unajua mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa napiga maombi, nilikuwa naendaga kwa fulani kusali. Hausali tena, upo umefunga na ilizi kabisa na mganga amekuchanja, huko unasema mimi wokovu naujua. No. Haleluya. Haleluya. Nguvu ni muhimu sana. Wakati Yesu akiwa anafanya huduma, nataka tuingie kwenye maombi. Wakati Yesu akiwa anafanya huduma, aliwachagua wanafunzi mitume 12. Biblia inasema akawapa mamlaka Juu ya pepo wachafu. Ukisoma ile Luka 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema akawapa mamlaka na nguvu, authority and the power. Lakini hii hapa Yesu aliyowapa haikuwa ya kudumu. Aliwapa wakafanye kwa muda. Sema amen. Sema amen. Utanielewa vizuri nikija kesho tena. Akawapa mamlaka, wakatoka. Ile mamlaka iliyokuwepo ilikuwa ni mamlaka ya kutoa pepo. Walikuwa wanatoa mapepo, wanaombea watu, wanapona. Lakini kwa sababu ile nguvu aliyokuwa amewawekea ikafika sehemu ikapotea. Utaona kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 5, mitume wakamwambia Bwana tuongezee imani. Kwa sababu nini? Ile nguvu aliyokuwa imeweka ikaanza kushuka taratibu. Wakamfuata Yesu wakasema tuongezee imani. Kumbe imani inaweza ikaongezwa. Sema amina. Nami nitakuombea leo imani yako iongezeke kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unaamini muujiza wa 10,000, uamini wa milioni 1 kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni kuna watu wako hapa, tu anasema Yesu ukinitokea nikapata 10,000 umetenda Bwana. Nataka nikuhakikishie ukiwa na imani ya namna hiyo, Yesu hawezi akakuletea milioni 1, utakufa mapema. Halo. Bwana asifiwe. Wanafunzi wakamwambia Yesu tuongezee imani. Yesu akawaombea tena. Lakini Yesu alijua kwamba atakapoondoka kwenda kwa Baba kutuandalia makao, kuna nguvu ambayo itaachiliwa ulimwenguni. Ndiyo nguvu yoyote mtumishi wa Mungu anayehubiri, Mkristo yoyote ambaye ameshinda kuishi katika ulimwengu huu, ndiyo nguvu anayoitegemea. Na hiyo nguvu ndiyo nguvu ambayo nataka nizungumzie vizuri kuanzia kesho Jumamosi, Jumapili, ili watu tupate nguvu ya kushinda. Yesu alisema mnayo dhiki, jipeni moyo mtashinda. Hatuwezi kushinda pasipo kuwepo na nguvu, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaishi katika mwili, tunaishi katika dunia. Kwa hiyo tunahitaji nguvu. Kinachokubadilisha wewe unapookoka sio kwamba utabadilika sura, ni yule yule mama fulani yule yule, lakini kinachobadilika ndani yako kuna nguvu inayoingia. Sema amina. Au ulivyookoka ukabadilika kuwa mweusi ukawa mwekundu, sio? Unabaki vile vile, lakini kinachotofautisha kuna nguvu. Hii nguvu inapoingia inaanza kubadilisha vitu, inabadilisha mfumo wa kimaisha, mfumo wa kuwaza, mfumo wa kuishi, mfumo, yani inabadilisha kila kitu. Na hii ndiyo nguvu ambayo tunahitaji jioni ya leo. Kama unanielewa sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 namaliza. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu wote tuseme mtakeni Bwana. Toa sauti, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe nguvu unaweza ukazitaka ukaziomba. Mungu nipe nguvu. Give me a power. Una uwezo wa kumwambia Mungu nipe nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya pesa, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kibiashara, nguvu ya hivi, nguvu ya kudumu. Kwa mfano mimi nikiingia kwenye maombi sina chochote zaidi ya kumwambia Mungu nipe nguvu zako za kusaidia watu, nguvu zako za kuhubiri, nguvu zako za kuendelea mbele yako. Kwa hiyo Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kumbe unaweza ukawa na Bwana. Ndio wale wa Kristo ambao wanamsema Yesu ni Bwana, anaweza, lakini hana nguvu yoyote. Chaji yake ni 5%, inapiga beti roho. Bwana asifiwe. Wewe unachaji asilimia ngapi? Unavyojiona? Eti unachaji asilimia ngapi? Atokee mchawi hapo ukutani, umelala usiku, umewasha taa, umeanza kushukuru, Baba asante na kushukuru siku leo nateketeza wachawi wote wa Zogwali. Unashangaa tu ukutani, vu, linakuja lijamaa na makucha anasema leo umefika, leo umenitafuta. Uje uone utakapopiga kelele. Yesu, mama nisaidie. Hakuna kitu, hauna chaji wewe. Hauna chaji. Haleluya. Likija ila ni kuna watu wana nguvu za Mungu. Kuna mhubiri mmoja alikuwa amelala, ametoka maombi saa 8. Sasa akasikia kitu kinafanya kancha kancha kancha, yani kama mtu anatikisa kiti anafanya hivi.
Anafanya hivi. Akaamka. Akaangalia, hajaona kitu. Baadaye akasikia mtu anafungua mlango. Kufungua mlango, alikuwa amejifunika blanketi, akafunua. Akasema, kumbe ni wewe mshenzi ulikuwa unanisumbua. Akaona ni shetani, afu akafunika blanketi akaendelea kulala. Wewe unaweza? Akasema wewe ni mpuuzi, kumbe wewe ndio unanisumbua. Akafunika shuka akaendelea kukoroma. Wewe unaweza? Kama madirisha hayajapasuka. Bwana asifiwe. Kama tu unaweza ukatishwa na mende, umeweka mifuko mwenyewe, kila ukienda sokoni mfuko unauweka pale, ghafla mjusi ameingia, unasikia shaka shaka. Huu nimekuona, ushindwe, ushindwe kwa jina Yesu. Unakemea mende wewe, muoga. Yesu akupe nguvu jioni ya leo. Yesu akupe nguvu jioni ya leo. Haleluya. Kuna watu wanachaji. Hata umwambie shetani yule, anasema kumbe ni mpuzi huyu, huyu siwezi kushughulika naye. Ngoja nikwambie, ukitoka hapa ili ushinde hizo nguvu za giza zinazokusumbua, unavyohisi kwamba na madhabahu zinanifuatilia, jambo lolote ukilipa moyo, kaliingiza moyoni, linakutesa. Wanipata vizuri? Sijui unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Ukitaka umshinde shetani, wakati mwingine hata kama unasikia vipaka vinalia, ujue ni kuna imani mbaya sana kusikia paka. Sio kila paka ni wa kichawi. Unasikia paka unaweza kusema wewe mchawi utakufa, ushindwe. Unamsikia paka unamwambia endeleeni kulia kwa utukufu wa Mungu, alafu wewe unalala tu. Kama ulikuwa umepanga kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, lala. Sio unasikia paka unaanza kubadilisha maombi, navunja paka, navunja pepo. Sio kila paka ni pepo wewe. Bwana asifiwe. Ila kuna watu hata akiona paka wa jirani anamuua bure maskini. Sio mchawi, anampiga anaua paka wa watu au anamweka kilema. Ukiwa na hiyo imani utakuwa mganga wa kienyeji. Halo? Au ukiona panya amepita unasema mashetani hayo kwa jina la Yesu na kukemea. Hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo ukitaka umshinde shetani, ifike sehemu anza kuomba, sema asante Yesu kwa kuniokoa. Siku nyingine omba maombi ambayo haumugusi shetani. Sawa sawa. Warokole wengi wameshakariri maombi. Yaani yeye hawezi kumaliza bila kuvunja na kuharibu na kuvunja na kutoa taya. Vipi wewe? Haleluya. Okay, ngoja nikupe mfano nimalize. Mtu mmoja amesafiri vizuri, Mungu amemsafirisha. Ulikuwa umeenda kijijini kwenu Kigoma, umerudi, umefika ndani Chanika. Unaweza kusema Baba nakushukuru umenitangulia vizuri na naharibu nguvu za. Sasa unaharibu ziko wapi? Mbona zijakuzuia njiani? Naziteketeza kwa jina la Yesu. Pepo toka. Shetani anasema kumbe mimi ni mkubwa, hawawezi kuomba bila kunitaja. Sema amen. Leo sitaki tumtaje shetani, leo nataka tumuite Yesu atusaidie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tumuite Yesu atusaidie. Inanena mema
Mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu yenye ushindi, damu inanena mema,
inanena mema,
damu yenye uweza, damu inanena mema, damu yenye mamlaka, damu inanena mema, damu ya Yesu, damu inanena mema, inanena Rima kayanda makoria, rima kayanda rabakoria. Sema kwenye uwepo wa Bwana, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana nimekuja, mwambie Bwana nimekuja, nimekuja nikuone, nimekuja nikuone. Rababababa, rababababa, rekesekete, rebekerere, rekarabarosa, rekererere, rimakarabaraba, reberere. Uko peke yako Baba, uko peke yako Jehova, uko peke yako Masia, uko peke yako Bwana, uko peke yako Mfalme. Rema mama, rebe bebe. Mwambie Bwana nimekuja, nikuone, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Bwana, nipe nguvu Bwana. Yesu akupe nguvu, Yesu akupe nguvu katika unachokifanya, Yesu akupe nguvu katika kila jambo, Yesu akupe nguvu kwenye masomo yako, Yesu akupe nguvu. Rima kataraba, mwambie Bwana nipe neema, mwambie Bwana jaza neema ndani yangu, jaza wokovu, jaza roho wako, jaza uzima wako, jaza uponyaji wako. Rima kataraba shaka, rikaba karaba kataraba, rikaraba kataraba kataro, rekerebo koriba sandaraba karibo, rima kataraba kataraba koriba. Yeah! Oria mama mama mama, oria mama mama mama, oria mama mama mama, ora mashaka takata, ora mashaka, ora mashaka. Omba kwa jina la Yesu. Tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana. Sema naye, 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 sema naye. Anaweza, anaweza. Sema naye Bwana, sema naye Mfalme. Rika baba baba, rika baba baba. Tamka chochote. Sema chochote unachotaka. Sema chochote mbele za Bwana. Yeye anaweza, mwambie, mwambie. Anakusikia, mwambie, anakusikia, mwambie. Yeye anajua shida yako. Mweleze, mwambie Bwana niko mahali hapa. Usinipite Mwokozi, usinipite mwenye nguvu, usinipite mwenye uwezo. Rika baba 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 baba. Omba, omba. Ya Rebo saraba, rima karabosa, rebo koriba, rika baba baba baba, rika mama mama mama, rika mama mama mama, reka sakaraba, rika mandorobosa, rika mandorobosa, rika mandorobosa, yakata karabasha, yakaramakorba, Inakusumbua, yawezekana ni afya inakusumbua, yawezekana ni maisha yanakusumbua, yawezekana ni uchumi unakusumbua. Bwana anasikia kilio chako, Bwana anasikia maombi yako, Bwana anakupa na nguvu ya kupita kwenye hilo jaribu, ya kupita kwenye hayo magonjwa. Ika baba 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 baba, endelea kuita, ita, ita, ita nguvu ya Bwana. Mwambie Bwana, nipe nguvu, nguvu ya ushindi, nguvu ya uzima, nguvu ya afya, nguvu ya ndoa, nguvu ya kupendwa, nguvu, nguvu, nguvu. Yeah! Shakara baba baba, ora baba baba, oria mama mama, ora baba baba, ora mama mama. Mwambie Bwana nipe nguvu, mwambie Bwana nipe nguvu, mwambie Bwana nipe nguvu. Ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Bwana, ni nguvu ya Bwana. Ndio majibu yetu, ndio majibu yetu, ndio ufunguo wetu. Ni nguvu ya Bwana, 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 ni nguvu ya Bwana. Ria baba baba, ria baba baba, ria baba baba, ria baba baba, ra ra shakarabasa, ria makataya, ria makataraba, ria makataraba, ria baba baba, rebo, ramama, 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 ria masaka baba. Chochote kinachokusumbua Bwana anakiondosha. Chochote kinachokutesa Bwana anakichukua. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wa magonjwa, mzigo wa laana, mzigo wa mateso, mzigo wa kuachika, huo ni mzigo. Mzigo wa kutokuzaa, huo ni mzigo, huo ni mzigo, huo ni mzigo, huo ni mzigo, huo ni mzigo kwa jina la Yesu. Bwana anaondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa, Bwana anaondoa. Raba baba, anaweka nguvu yake, anaweka nguvu yake. Hata kama ni mapepo yalikuwa yanakusumbua, Bwana anaweka nguvu yake, Bwana anaweka nguvu yake, Bwana anaweka nguvu yake. Wewe ambao unaonewa, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena. Nasema kwa jina la Yesu, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena. Magonjwa yanakuachia. Rika baba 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 baba, rika baba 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 baba, rika baba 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 baba, rika mama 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 mama, rika baba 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 baba, rabakataba, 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 riakashakaya, rebashaka, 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 yakatakata, yakatakata. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nayaona majibu. Roho Mtakatifu, nasikia Mungu ananiambia majibu, majibu, majibu. Watu mliozuia kongamano, majibu, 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 majibu kwenye kila kitu, majibu, majibu nayaona, majibu yanatokea, nayaona majibu, majibu. Asante Bwana, naona Mungu anajibu. Rindara mama mama, rindorobobobobo, rindara baba baba, rekerebo koriba sandarabo, rikamandorobo sandabo, rikamandorobo sandabo, rikamandorobosia, rikaramandorosa, rikaramandorosa, rikaramandorosa. Mwambie Bwana yatosha, mwambie Bwana imetosha. Nimelia sana, nimenyanyasika sana, ndoa imenitesa sana, mashetani amenitesa sana. Leo imetosha, leo imetosha, ifike mwisho. Bwana akusikie, Bwana akusikie. Rima mama mama mama, rima karaba kariba, rima karaba sanda, rima karaba kariba, rima karaba kandabo, rikaramandorobo saira, rikamandorobo sandabo, rikamandorobo sekeribo, rinana makondorobosa, rimandorobosa, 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 yandana makoria, yandana makoria, yandana makoria, yandana makoria, rimandorobosa, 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 yandana makoriba, yandana makoriba, yandana makata, yandana masaka, yandana makoriba, yandana makoriba, yandana makoriba, yandana makoriba, rimakarabaraba, rikamandorosa, rikamandorosa.
Rikamandorosa, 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 yandarabakoria. Haleluya Bwana. Oh Bwana. Haleluya. Watamwimbia. Inua mikono yako juu. Oh, oh, Bwana. Haleluya. Inua mikono yako juu. Naona baraka za Mungu zinashuka. Naona uponyaji wa Mungu unashuka. Naiona neema inashuka juu yako. Nauona mkono wa Mungu unashuka. Wakati naomba nasikia Mungu anasema kuna watu wataona wema wake ndani ya wiki hii. Ninaachilia neema hiyo. Naachilia nguvu hiyo juu ya maisha yako, juu ya afya yako, juu ya afya yako, juu ya afya yako, juu ya kila kitu unachofanya, biashara, afya, chochote ambacho unafanya. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Mkono wa Yesu uwe juu yako. Mkono wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Nguvu za Bwana zikutoe mautini, zikutoe mautini, zikutoe kwenye kudharaulika, zikutoe kwenye kudhulumiwa, zikutoe kwenye madeni, zikutoe kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwenye mizimu ya kwenu, ya kikabila, ya kiukoo, ya kifamilia. Hayo mashetani hayana mamlaka chini ya upako wa Bwana. Ninapotamka kuna vitu vinafunguka. Kuna kamba walizikaza lakini Bwana anazilegeza. Kuna minyororo waliikaza, kuna vifungo vilifunga lakini vinapasuka. Vifungo vinapasuka, vifungo vinapasuka, vifungo vinapasuka, vifungo vinapasuka, vifungo vinapasuka. Pasuka, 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 nguvu za giza, pasuka mashetani, pasuka majini, pasuka mapepo, pasuka mikosi, pasuka nguvu za giza, pasuka, pasuka, pasuka kwa jina Yesu, pasuka kwa jina Yesu, pasuka kwa jina Yesu, pasuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akuepushe na kaburi na mauti. Yesu akuepushe na majanga na mikosi. Yesu akuepushe na laana. Inua tena mikono yako juu. Kuna mtu kitu kinamtoka. Kuna mtu nguvu za giza zinamwachilia. Giza, maombi uwezi ni giza. Biashara uwezi ni giza. Ndoa iwezekane ni giza. Funguka. Funguka. Upepo wa Mungu Baba upite juu yako. Kuna roho fulani na kuingia, ni roho wa Mungu. Kinaondoka hicho ambacho kilikuwa kimeweka uzibe. Kuna roho wa Mungu anaingia. Usishangae. Acha wahudumu wafanye kazi. Huyu anakuondoa kwenye concentration. Kuna kitu kinaondoka. Inua mikono juu. Kuna nguvu tu naisikia inachomoka ndani yangu inakuja kwako. Kuna nguvu inatoka kwangu naisikia inakuja. Mlaze hapo hapo. Kuna nguvu naisikia inanitoka inakuja. Inua tena mikono yako juu, kaa kimya hivyo hivyo. Risha kamandorosa kata. Kuna mtu anapokea hiyo nguvu. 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 Hizo walio ambao walikufunga wanaanza kusikia moto kuzimu kunaachia. Au wafu nao waota hao leo ndo kutengwa nao. Huo mzimu ulioshikamanishwa nao huo ndo unakuachia. Yesu yupo kijijini kwenu sasa. Yesu yupo kwenye makaburi ya kwenu sasa. Yesu anakutenga na hiyo roho. Hiyo roho inaondoka. Inaondoka hiyo. Tulia, watu mbona mko wa Mbeya? Acha wahudumu wafanye kazi yao. Kuna nasikia Mungu ananiambia makaburini pale kuna watu majina yao yamewekwa makaburini. Yesu anatoa. Yesu anatoa. Huyo mwingine anatoka. Kuna mwingine bado Yesu anatoa. Mlete vizuri tu. Yesu anasaidia watu kwenye kongamano. Kuna watu wanatolewa makaburini. Majina yenu yameandikwa kule, yamewekwa kule. Kila mtu ambaye jina lako liliwekwa kwenye kaburi, jina lako liliwekwa kwenye kaburi. Wengine majina yenu yamefungiwa sanda, mfano wa kwamba mmezikwa. Ndio maana mnawasiliana na wafu. Unamuona mjomba, unamuona bibi, unaona mjomba, unaona shangazi alikufa, mama baba alikufa, unawaona, unakula nao. Aya, ondoka huko. Jina lako litoke huko. Jina lako litoke huko. Jina lako litoke huko. Jina lako litoke. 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 Litoke.
Kuna wengine na waona kwenye ulimwengu wa roho, mikono yenu sio ya kwenu hiyo. Mikono yako ilishakatwa muda mrefu. Mikono yako ilishakatwa tayari kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana unashindwa kumiliki chochote. Mikono iliyoibiwa irejeshwe. Mikono iliyoibiwa irejeshwe. Nataka huyo dada arudishiwe fedha yake. Nataka huyo dada arudishiwe ndoa yake. Nataka huyo dada arudishiwe uzao wake. Nataka huyo dada arudishiwe mikono yake. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Kila aliyeiba mikono yako leo anaiachia. Kuna watu mnaishi maisha ya shida, lakini si kwa sababu Bwana ametaka, ni kwa sababu kuna mashetani yameiba mikono yako. Wewe uliyeiba mikono, wewe uliyeiba mikono, wewe uliyeiba mikono, wewe uliyeiba mikono, achia mikono hiyo, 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 achia, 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 mighty name of Jesus, achia, achia mikono hiyo. Umeiba mali, umeiba mali, nasema achia mali hizo, achia mali hizo, achia fedha. Beba watu, saidia watu, watu wanaachiwa kwa jina la Yesu. Kuna matajiri humu lakini shetani kawafunga. Beba kama mtu amedondoka. Kuna matajiri humu lakini shetani kafunga. Shetani kafunga mikono yao, anasema hawatatoka, hawatatoka, wataishi kwa shida, watatafuta kwa shida. Nani alisema? Nani alisema? Nani alisema? Pigwa, pigwa, pigwa. Achia mikono hiyo, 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 mikono, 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 mikono. Naita mikono, naita mikono yako iachiliwe, itoke dukani, itoke sokoni, itoke dukani, itoke sokoni. Riakatakata, riakatakata. Inua tena mikono yako. Usilete mchezo, Mungu yuko hapa. Inua tena mikono yako. Ninaamuru operation ya Bwana ipite. Mikono yako bado Mungu ananiambia kuna watu mngekuwa na fedha, hata ungefanya kitu kidogo cha mtaji kidogo kingekulipa, lakini shetani ameiba. Nani uliyeiba? Naona huo mkono mwingine kabisa upo. Kuna mtu mkono wa kushoto unafunguka sasa. Unafunguka sasa. Unafunguka sasa. Funguka. Riarababosa. Riabababosa. Funguka, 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 funguka. Hiyo mikono funguka. Mkono wa kushoto funguka. Mkono wa kulia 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 funguka. Fungua, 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 fungua wa uchumi. Nafungua. Lete huyo. Rika mandorosa kamando. Rika mandorosika. Wengine mnaweza mkakaa kidogo. Tushughulikie hawa kwanza tuwafungue. Rima sakara mandoromosia. Rika mandorobo sandara bakaitabo. Rika mandorobo konkorobo sindara bakaitabo. Rimandorobo siara bakaitabo. Shakaramando. Maiki nyingine iko wapi? Rika mandorobo sindara bakaitabo. Rika mandorobo konkorobo sindara bakaitabo. Haya. Achia. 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 Unataka nini? Unataka nini? Eh? Unataka nini? Unataka nini? Mighty name of Jesus. Unataka nini? Sema unachotaka. Umechukua nini? Umechukua nini? Umechukua nini? Moto. Mwache hapo. Beba, lete huyu. Mlaze hapo, lete huyu. Karamashamandorosi. Mlete, mlete, mlete. Dada, weka mikono yako hivyo kwa jina la Yesu. Naona kuna pepo limetumwa kwenye mikono yako. Huwezi miliki chochote vizuri, ila Yesu anaondoa hii mikono iliyoandikiwa alama ya kupoteza, alama ya kutapanya. Kuanzia sasa naifungua. Moto Mtakatifu. Moto Mtakatifu. Moto Mtakatifu. Fungua we pepo. Fungua. Rudisha ulichoiba. Rudisha. Rudisha. Nasema rudisha. Na kuona rudisha. Rudisha. Rudisha haraka. Rudisha. Moto. Moto. Arudisha. Kile ulichochukua, rudisha. Kile ulichochukua, rudisha. Kile ulichochukua, rudisha.
Kilichochukua rudisha, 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 rudisha pepo, rudisha pepo, rudisha pepo. Moto Mtakatifu. Kile ulichoweka kwenye mikono yake na kiondoa kuanzia sasa. Moto namfungua. Sema asante Yesu. Kakae. Lete huyu. Tena huyu ana bidii ya kufanya kazi na kumpenda Mungu. Umeweka nini? Eh? Kile ulichoweka. Umeweka nini mikononi? Eh? Hii mikono hii. Moto. Moto. Dada ana bidii sana. Shetani uliyoweka chochote. Haya, anza kutoa. Toa. Toa mizigo yako. Toa. Toa, njoo hapa. Toa. Toa mizigo yako. Toa. Toa mizigo yako. Toa kwenye mikono. Toa. Jivue. Jivue. Umeshika utajiri wake, jivue. Njoo hapa. Jivue. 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 Toa, toa, toa. Toa kwenye mikono. Toa. Kile unachofanya humu kuanzia leo, na kunyonga pepo, na kunyonga pepo. Rudi kuzimu, kimbia. Rudi kuzimu, kimbia. Toka! Toka pepo. Toka mapepo. Mapepo yote yanayozuia huyo dada asifanikiwe, yanamfunika, yanamzuia na yafukuza. Moto Mtakatifu, funguka. Kuanzia sasa Yesu arejeshe nyota yako. Lete huyu. Simama Eliza, uko huru. Shetani asikuchezee. Aha. Umerudi tena? Eh? Umerudi tena? Umerudi tena? Eh? Wanawake mko wapi? Shika hivi. Eh? Umerudi tena? Unafanya nini? Eh? Si nilikufukuza? Eh? Umerudi kufanya nini?
Lazima afe huyu.
Eh?
Afe kuishi.
Lazima Afe.
afe.
Amekosea nini? Eh?
Anaharibu vitu vyetu.
Anaharibu vitu vyenu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Moto uko hapa. Moto wa Yesu. Moto wa Bwana. Wewe ni nani? Hatakufa bali ataishi. Haya, funga mizigo. 1, 2, 3. Nenda. Mwachie awe huru. Sirudi tena vitu vyenu viharibiwe. Mwachie hata biashara zake katika jina la Yesu. Lete huyo mama nani sijui anaitwa. Mama Baraka. Out. Toka pepo. Toka, nenda kwa jina la Yesu. We pepo unayekaa kwenye familia, kwenye ndoa, unakaa kutesa uzao na kunyonga, nenda kuanzia sasa. Kuanzia sasa huo uchawi kupitia tumbo na uondosha. Out! Toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Toka kwenye tumbo. Toka nenda. Toka nenda. Toka nenda kwenye Yesu. Moto wa Mtakatifu. Mmoja ashike kitovu chake hapo, mwanamke. Haya, toa. Toa ulivyoweka. Kimbia. Huo uchawi uliomlisha usiku, ninaukanyaga, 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 ninaupiga, ninaudhofisha. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Nenda, rudi kuzimu kwa jina la Yesu. Fire! Haya, huko huru, nakuweka huru. Kimya. Mwacha. Mbebe vizuri. Mtamweza huyo? Kamata vizuri. Hamjui namna ya kukamata wanaume wote. Hey. Mke wa Baraka ana nguvu hizi. Huyu sisi ndo mke wa Baraka? Eh? Ah, okay. Au mzazi mwenzake tuseme hivyo. Tuseme mke maana hajamuoa. Chomoa! Chomoa! Wewe ni nani wewe? Huyu ana mzimu simba huyu. Ndio maana ana nguvu. Mzimu simba na kuwapisha. Chomoka! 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 Nenda, rudi. Rudi Kigoma huko. Rudi Kigoma huko. Rudi Kigoma. Rudi Kigoma. Rudi Kigoma. Pigwa kwa Yesu. Pigwa kwa jina Yesu. Na kupiga, na kupiga. Achilia maisha binti huyu. Achilia maisha binti huyu. Rudi Kigoma. Rudi Kigoma. Rudi Kigoma. Rudi Kigoma ulikotoka huko kwa jina la Yesu. Jina lake nalikomboa kutoka makaburini. Walimzika, walimzika na kutoa na kuzikua. Moto Mtakatifu. Moto Mtakatifu. Moto Mtakatifu. Moto.
Wewe ni nani? Unafuata nini? Eh? Sema, unafuata nini? Tamka, unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka kusema? Unataka nini? Moto. Moto. Na kiuchumi. Na sasa nataka unifuate vizuri kwa dakika chache, kwa sababu tutafundisha lakini tutafanya maombi sana, maana tumekufunguliwa. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Mungu uliyefika mahali hapa, hata wewe ambaye unatufuatilia kwenye YouTube, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuokoka ni jambo moja na kufunguliwa ni jambo lingine. Kuna watu wameokoka, kuna watu wanamtegemea Mungu, kuna watu wanamuomba Mungu, na wengine ni watumishi kabisa wa Mungu, lakini bado hawajafunguliwa, kuachanishwa na nguvu za Ibilisi. Na tunapozungumza habari za kufunguliwa, kufunguliwa ni kila siku. Ni kufunguliwa ni kila siku. Maisha ya mwanadamu ni kama gari. Gari ukitengeneza leo, hata kama ukiweka spare zote mpya, haimaanishi kwamba hilo gari halitaharibika. Utakuta limeharibika hiki unatengeneza, linaisha tairi unaweka breki, liweka mpya lakini zinaisha. Hali kadhalika katika maisha ya mwanadamu tunahitaji wakati mwingine kufanya service ya kiroho.